Mahakama Kuu mjini humo basi imepokea ombi kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji ili kutupilia mbali kesi inayomkabili waziri wa masuala ya jinsia, waziri wa jinsia na masuala ya umma ambaye basi kwa jina anaitwa Aisha Jumwa, kesi ya mauaji iliyokuwa ikimkabili kutoka mwaka 2019. Kulingana na mawakili wa Jumwa wanaoongozwa na Danstan Omari, kesi hiyo ilikosa ushahidi wa kutosha na kwamba Jumwa hakuhusika katika mauaji ya Gumbao Jola mwaka 2019 wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo huko Malindi. Jumwa sasa atakuwa mshahidi wa kesi hiyo, mpenzi mtazamaji, ili likimwacha pabaya na likimwacha mzigo mkubwa aliyekuwa mlinzi wake Jumwa ambaye basi walishtakiwa pamoja kwenye kesi hiyo. Kesi hiyo itasikilizwa tena Desemba 21 mwaka huu na Aisha Jumwa yatarajiwa mahakamani moja kwa moja.
Aisha Jumwa, all her life, has never owned a gun. She has never held a gun, whichever format of a gun. Out of the commotion that was there, somebody was shot dead. Conspicuously, the police took magazines and picked 5 guns for analysis. When we looked at the ballistic report, there was no indication that Aisha Jumwa had a gun.
The DPP has in one resolve entered a nolle prosequi, which is an indication that the case of the murder charge as against His Excellency the Cabinet Secretary Aisha Jumwa has been terminated. So this essentially means that this is a good day for justice.
Aisha Jumwa will be a state witness because she was present. She can tell the public what she saw as one of the people who were at the scene of the crime that was committed.